Hivi.
B-Voice, hebu
Ah ah, ngoja.
Bado hatujaingia kwa mada.
uliza tena. Uliza, ngoja kwanza, uliza tena Beti kama ana mume. Yeah.
Uliteleza huyu mtoto. Kwa mnaishi naye.
Asijateleza, so nilikuwa stand by, yes.
Mnaishije harusi mimi kunipa kadi?
Asi bado ndugu yangu.
Ah, kwa hiyo harusi bado mjafunga?
Harusi bado.
Hati yali, so hatukuwa tujaonana na wewe. So the first time ndo tunaonana leo.
Ah, ina maana mtabariki ndoa au tena mtafunga nyingine?
Ah, nifuate inbox maybe.
Hey, mimi sijaelewa fidia.
Ah. Eh.
Hata mimi sijaelewa.
Mbona ulisemaga Episanga hajaolewa?
Tupo wengi.
Episanga wa Mbeya, mimi nimewambia Episanga wa Mbeya hajaolewa. Wa Tunduma yule.
Hapana. Tupo wengi.
Watunduma ule mimi nafahamu kwa kaolewa.
Eh, naye ameshaolewa yule au naye tayari.
Yupi?
Hajakanganyika.
Tuko na brother pia hapa naye tupate kumfahamu majina yake tafadhali.
Ya.
Brother, umekuja na spidi vipi?
Ameoa huyu naye.
Niko mimi nani?
Umeoa kweli wewe? Mimi nina wasiwasi.
Umeoa brother?
Maana sio mnapiga miwani tu hapa.
Unaongea na mimi au unaongea na nani?
Wewe umeoa?
Amekuja na spidi.
Naruka kama ndege wazee. Sasa iko hivi, mimi sijaoa bado, ila nina mchumba.
Ehe. Ah.
Na nina
Aha.
Mchumba huo umetangaza baba
mtoto. Na nina mtoto.
Aha.
uliteleza.
Nina mtoto.
Ah, yani wewe uliteleza.
Niliteleza kivipi? Mnamaanisha nini?
Uliteleza bahati mbaya,
Maana niliteleza
Ah, yani
mtoto umepata wapi kati ya hujaoa?
vipi sasa?
mtoto umempata wapi wakati hujaoa?
Ah, kwa mnamaanisha hivyo kuteleza. Jamani, watu wao wanaelewa, unaweza kuteleza mtu asielewe huko.
Ah,
Kwa hiyo mwe
Ah.
ulianguka bahati mbaya.
mnanyosha sentensi zinyoke.
Okay.
Ina maana ulianguka.
Ulianguka.
Ya, ujana una mengi wenyewe mnaelewa.
Ulianguka kabla hujaanza huduma.
Alafu tuko vijana wote hapa. Kwa hiyo mnaelewa.
Yeah.
Ulianguka kabla hujaanza huduma.
Ya.
Ah, nijua ulianguka kwenye huduma, alikuja mwimbaji kurekodi.
No. Hapana.
Ah.
Hapana. Hapo sina historia, sina historia na mambo.
Beti, Baba Ndunganyisi.
Mkorofi huyu.
Baba Ndunganyisi.
Ehe.
Ninachokiona hapa, Mama Ndunganyisi alikuwa anajipanga, anasema kama alianguka wakati yupo kwenye huduma, muimbaji anaenda kurekodi, naye alikuwa anataka apange kwenda kurekodi.
Mama Ndunganyisi, hapo utaniuzi.
Ningepata maswali hivi. Hivi jina amesema huyu?
Jina bado hajatuambia.
Jina hajasema.
Ilikuwa ni intro, ilikuwa ni intro. Kwa majina naitwa Zawadi Msukwa, ni producer na mwimbaji wa nyimbo za Injili na pia ni mwalimu wa kwaya na waimbaji binafsi, sio kwaya tu.
Okay. Mm. Mm. Wewe ni kutokea wapi?
Ni hivyo. Mimi ni mwenyeji wa Ileje, Mndali halisi anayelitangaza kabila lake kwa nguvu zote.
Mndali halisi.
Maana wengine wanasemaga Wandali sisi tunajificha ficha. No, mimi naitangaza
Eh.
Wanasalimiaje Wandali?
kabila langu vyema, ni Mndali halisi kabisa. Wa Ileje Chabu, ukifika Chabu kaniuliza mimi. Ileje yote tu ukiuliza, asilimia kubwa wananifahamu
Eh. Zawadi
Kwa karibu.
kupitia hii huduma hii.
Msukwa.
Ya.
Na kwa hapa Mbeya unapatikana wapi?
Kwa hapa Mbeya anapatikana njia panda ya Kalobe. Ukifika gereji pale kuna mama mmoja na grocery, ukiuliza tu pale ana duka la mahitaji madogo madogo.
Mm. Mm.
Ukifika tu pale ukiuliza unanipata kiurahisi sana.
Okay.
Ila anapatikana pia kwa kikazi, kuna studio iko Yunga pale inaitwa Starshine, iko maeneo ya kanisa la Ebeneza. Ukifika maeneo yale ukauliza tu Starshine iko wapi, unafika, ni barabarani tu.
Ndio unapatikana. Okay. Watamkuta Zawadi Msukwa.
Sawa sawa.
Ya, na kazi zote utakazozisikia zinazotajwa hapa za mimi nafanya mimi mwenyewe.
Mm.
Ni chache sana ambazo tumeishia nayo, ni kidogo sana, yani kama 5%, yani 5, lakini
Katika mia.
Na usirudie kushare.
ya katika 100 nazo ni kidogo sana, lakini nafanya mimi mwenyewe kila kitu.
Mlishia na producer Betty Kagubo.
Ya, Beti Kagubo, mama wa nani? Andunganishe.
Betty, ili swala tuanze na nani ndugu yangu?
Ndio. Lakini hawa katika watu waliojitambulisha, nimeamini kwa sasa hivi kweli watu hawaigizi. Hawa nimewapenda.
Mm.
Maana mimi nitegemea nasema nimeokoka nampenda Yesu.
Mm.
Wote tumesha kujitambulisha. Safi sana.
Mm. Ni kweli.
Mambo mengine ya kuigiza sio mazuri.
Ah, sio mazuri kabisa.
Unaifanya mwokovu, uwanja kupaka upaki.
Unasema ili wasikie watu. Eh.
Eti unamkosoa Mungu ukitinda nyusi.
Eh. Afu nimeokoka nampenda Yesu. Ila kuna watu wameokoka ndugu yangu wamemzidi hata Yesu, mimi nakwambia.
Hapo sasa.
Kabisa kabisa.
Sasa muda mwingine sawa unamwaibisha mpaka Yesu mwenyewe anashangaa. Huyu kweli ndo anayeniigiziaga.
Yaani kuna watu wanakuwa na